Disemba 18, 2022 ndani ya Qatar umefanyika mchezo wa fainali ya kombe ya dunia kati ya Argentina dhidi ya Ufaransa, na mwisho wa siku Argentina bana, team Messi wameshinda kwa penati 4-2. Hii ni baada ya dakika 120 kukamilika na wote kutoka na mabao 3-3. Sasa katika siku ya jana bana, kama unavyofahamu kwenye mchezo wa mpira wa miguu betting imekuwa ni kitu cha kawaida sana. Moja kati ya wasanii ambao wamebeti bana jana, watu wamepigwa sana jana. Na kati ya wasanii ambao wamepigwa jana ni pamoja na Marioo, Diamond Platnumz, lakini pia Drake. Ni moja kati ya mastaa ambao waliweka wazi kiasi ambacho wamekiweka katika mikeka yao, wakitabiria, kila mtu akitabiria Argentina kushinda, lakini ni kweli imeshinda, ila waliweka wao dakika 90 Argentina ataondoka kidedea kwa kumchapa Ufaransa, na hali haikuwa hivyo, na mshindi amekuja kupatikana kwenye penalty. Hivyo wasanii hao wote wamekula hasara jana, japokuwa wengi wao wanaonekana kwamba walikuwa wafahamu kwamba ukibeti kwa dakika 90 mtu akija kushinda baada ya 120 au baada ya penalty, basi hiyo betting yako inakuwa ni batili na unakuwa umepigwa na muhindi sijui mzungu, utachagua mwenyewe ulikuwa umebeti kupitia kampuni gani. Sasa nikianza na Drake ambaye yeye bana alikuwa ameweka dola milioni 1 ambayo ni sawa na bilioni 2, zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania, na Drake aliweka kwamba Argentina anashinda. Ni kweli Argentina alishinda, lakini kutokana na alichoweka yeye, aliweka dakika 90 Argentina anakuwa bingwa katika mchezo huo wa fainali. Hali haikuwa hivyo. Hii ni baada ya Ufaransa kusawazisha magoli mawili ndani ya dakika 10 tu za mwishoni, yani kuanzia dakika ya 80 pale Mbappe akafanya ya kwake akasawazisha, hivyo wakaenda extra time, yani dakika 30 za nyongeza, na katika dakika 30 za nyongeza wakaongezana goli 1-1, hivyo mpaka dakika 120 zinakamilika Ufaransa alikuwa na goli 3, lakini pia kwa upande wa Argentina walikuwa na magoli 3 pia. Hivyo akaenda kwenye penalty, Argentina wakashinda penalty 4-2. Lakini pia kwa upande wa Marioo naye aliweka shilingi milioni 5, na alivyoweka hizo milioni 5 na Marioo aliposti mpaka video kwamba ameshinda, lakini mwisho wa siku hali haikuwa hivyo. Mwisho wa siku milioni 5 yake ikapigwa kwa sababu mpaka dakika 90 zinakamilika kama nilivyokuambia, Ufaransa na Argentina walikuwa 2-2. Kwa upande wa Diamond Platnumz yeye aliweka shilingi milioni 1 na alikuwa anakula milioni 6. Kwa upande wa Marioo yeye alikuwa anakula milioni 12 na haikuwa hivyo kwa Diamond Platnumz. Hii ni baada ya dakika 90 kukamilika na magoli yakawa ni 2-2. So hao ni kati ya wasanii ambao jana bana walikula shoti kubwa sana. Hii ni baada ya kuweka vitita wakibetia Argentina, na ni kweli Argentina ilishinda, lakini kwa namna ambavyo walikuwa wamebeti ilikuwa ni tofauti kidogo. Dakika 90 zilikamilika na timu zote zikatoka sare, hivyo mikeka yao ikawa imechanika. Mimi hapa nayemuonea huruma hapa ni Drake tu. Bilioni 2 jamani ni hela nyingi unajua za Kitanzania, kwa sababu ni zaidi ya dola za Kimarekani milioni 1 ni zaidi ya shilingi bilioni 2 na milioni 300 huko za Kitanzania. Mwamba aliweka hizo fedha, lakini mwisho wa siku imekula kwake. Lakini kwa Drake sio issue kubwa sana kwa sababu ni hela fulani ndogo sana kwake ukizingatia na utajiri ambao yuko nao. Niambie wewe kwa upande wako jana ulishinda mkeka wako au hali ilikuwa mbaya kwa upande wako pia? Uliangukia pua kama Diamond Platnumz, Marioo na Drake? Sijui wengine huko ilikuwaje, lakini hawa ndio watu ambao waliweka mikeka yao hadharani na mwisho wa siku wakapigwa katika fainali hizo za kombe la dunia 2022.